Today I just want to talk in a summary.
Leo ningetaka kuongea kwa kifupi.
And I'm going to talk about the four pillars of sustained marriage.
Nitaongea kuhusu nguzo nne ambazo zinasimamisha ndoa.
I remember tuko na mama ambaye ni mama wetu wa kiroho.
Nĩ tũrĩ na maitũ witũ wa kĩroho, nĩ ndaririkana ũguo.
Sisi na Bishop Saitoti
Ithuĩ na Bishop Saitoti
tumelelewa na Reverend anaitwa Reverend Muruga.
nĩ tũreretwo nĩ Reverend Muruga,
Na sitaki Bishop Saitoti asije kuuliza kama Mama Muruga alikuwa hapa kwa harusi.
na ndikwenda Bishop Saitoti akoria kana nyina Muruga arĩ ũhiki-inĩ.
Tumekuja na yeye, ameketi mahali popote. Mrs. Muruga, uko wapi?
Nyina Muruga,
Aha, tumkaribishe kwa makofi.
tũmũnyite ũgeni na makobi.
Tuna mama mwingine ambaye anaitwa Mrs. Reverend Mwaura.
Nĩ tũrĩ na ũngĩ wĩtagwo Mrs. Reverend Mwaura,
Pia ni mama wetu wa kiroho.
nĩ maitũ witũ wa kĩroho, tũmũhũrĩre rũhĩ.
Tumu-appreciate kwa makofi. Nimekumbuka, nilikuwa karibu kusahau lakini Mungu amenisaidia.
Nĩ nyuma hakuhĩ kũriganĩrwo Ngai andeithia.
So, if you look at this building,
Tukiangalia jengo hili
it has so many pillars.
ina nguzo nyingi,
Ndio imesimama vizuri.
na nikio gĩtũmĩte ĩrũgame wega.
But the corner pillars, they might be even strong than the other pillars.
Zile ambazo ni nguzo za pembeni zinaweza kuwa zina nguvu kuliko zingine.
And so I want us to look at the four pillars that make the house, the marriage stand firm.
Tungependa kuzungumzia habari ya nguzo nne ambazo zinaimarisha ndoa.
Now, one of these pillars
Nguzo ya kwanza,
for a successful marriage is called the unconditional love.
kwa ile ambao ni ndoa inayofaulu ni ile tunaita upendo usio na masharti.
Unconditional love is, the other name is the agape love.
Ile upendo ambao hauna masharti, jina lingine lake ni agape, ni upendo wa agape.
The love that gives love without any expectation in return.
Upendo ambao unatoa pasipo matarajio ya kupokea.
It's also called the love of God.
Unaitwa upendo wa Mungu.
In Romans chapter 5 and verse 8,
Warumi sura ya 5 na mstari ule wa 8,
the word says that God demonstrates his own love for us
Biblia inasema ya kwamba Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu katika haya
in this, that while we were yet sinners,
ya kwamba tulipokuwa bado kwenye dhambi,
Christ died for us.
Mungu akafa kwa ajili yetu.
That is what we call unconditional love.
Huo ndio upendo ambao tunaita upendo usio na masharti.
Love that does not look upon the outward appearance of a person.
Upendo ambao hauangalii maumbile ya mtu ya nje.
Love that is not reciprocative. It gives love without expecting anything in return.
Upendo ambao unatoa pasipokuwa na matarajio ya jambo lolote kupata baadaye.
Jesus Christ did not wait for us to be good.
Yesu Kristo hakugoja sisi tuwe wazuri.
He did not wait for us to mend our ways.
Hakugoja sisi turekebishe njia zetu.
He loved us when we were yet sinners.
Alitupenda tulipokuwa bado wenye dhambi.
I don't want to tell you, Martin, that the love that sustains marriage is not the love that looked upon the outward appearance.
Na Martin, leo ningependa kukueleza ya kwamba upendo ambao unasababisha ndoa kusimama si ule ambao unaangalia mambo ya nje.
Ephesians chapter 5 and verse 26 tells the husband to love your wives just as Christ loved the church
Efeso 5 ubeti wa 26 unasema kama vile Kristo anavyolipenda kanisa, waume pia wapende wake zao.
and gave himself up for her.
Na Yesu akajitoa kwa ajili ya kanisa.
Just as Christ loved the church
Kama vile Kristo alivyolipenda kanisa,
means in the same measure
inamaanisha kwa kipimo na kiwango kile kile
that Christ loved us
Yesu anatupenda,
as the church of he, that belongs to him.
na maana kanisa ni lake,
And the church is called the bride of Christ.
na kanisa linaitwa bi harusi wa Kristo.
So Jesus loved her bride not when it has become clean or she has become clean.
Yesu alipenda bi harusi wake si kwa sababu amekuwa msafi.
So now that you are coming together,
Sasa kwa sababu mnaunganika kuwa pamoja,
you are going to discover some traits and behaviors that probably are oppressive as to how you would like your husband or your wife to be.
Kuna mambo ambayo utakuja kugundua katika ndoa ambayo mengine si ya kupendeza sana na mengine si sawasawa na matarajio.
But the Bible says that you love your wife just as in the same measure as Jesus loved the church.
Lakini Biblia inasema ya kwamba tuwapende wake zetu kwa kiwango kile ambacho Kristo alilipenda kanisa.
Katika sisi wa Afrika tuna itikadi na mafundisho ambayo tunafundishwa vile ambao tunakaa na bibi.
Ithuĩ gũkũ Afrika nĩ tũrĩ mĩtugo na ũndũire wa ũrĩa andũ magĩrĩire gũikarania na atumia ao.
Na nilikuwa naelezwa na mzee mmoja vile walikuwa naelezwa wakioa zamani.
Na nĩ ndataragĩrio nĩ mũthuri ũmwe ũrĩa meragwo makĩhikania tene.
Kwa naelezwa ya kwamba ukileta msichana kwa nyumba
Meragwo wona warehe mũirĩtu nyũmba mũthenya wa mbere
siku ya kwanza ati umuhure mbara ya gĩthigithanio
umpige vita kali kabisa.
nigetha hĩndĩ ĩngĩ wakorora wĩthome agetĩka.
Ili sasa ukikohoa ukiwa malangoni anaitika.
Najua ya kwamba Martin, kuna itikadi chache ambazo utakuja nazo katika ndoa.
Nĩ njũĩ Martin nĩ kũrĩ na ũndũire mũnini ũgũka naguo thĩinĩ wa ũhiki.
But the Bible says that you love your wife just as in the same measure that Jesus loved the church.
No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ wende mũtumia waku o ta ũrĩa Jesu Kristo endire kanitha.
Hata wazungu wana itikadi zao ambazo wanatufundisha vile tunapenda bibi zetu.
Ona athũngũ nĩ marĩ mĩtugo yao ĩrĩa matũrutaga ũrĩa twagĩrĩire kwenda atumia aitũ.
Ni mingine walikuwa wanatufundisha kwamba hata ukienda sokoni mwende mmeshikana.
Na ũmwe athũngũ marutanaga nĩ atĩ ũgĩthiĩ thoko-inĩ mũthiĩ mũnyitanĩte.
Na mtu akiuma biskuiti anamumisha mwingine.
Na mũndũ angĩrũma mũthugwiti akarũmia ũrĩa ũngĩ.
Lakini hata ukijaribu ya wazungu mnaweza kushikana, mumane biskuiti, lakini mkienda nyumbani mpigane.
No mũngĩgeria ĩyo ya athũngũ mũrũmanie mĩthugwiti na mwĩke ũguo ũngĩ no mwakinya mũciĩ mũrũe.
The best place to find the tradition that you should adopt in marriage is what the Bible calls the love, as Jesus loved the church.
Mahali pazuri ambapo unaweza kujifunza na kutoa jinsi ya kumpenda mkeo ni katika Biblia ambayo inasema ya kwamba umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Msichana mmoja alieleza bwana yake ya kwamba na sasa nasikia wanaume wengine wanaitana I love you, but I have not heard you telling me I love you.
Mũirĩtu ũmwe akĩra mũtumia mũthuri wake atĩ ndĩraigua andũ angĩ marerana I love you, na we ndirĩ ndaigua mũthenya ona ũmwe ũnjĩrĩte I love you.
Bwana akamwambia ya kwamba I told you the first day we wedded, if otherwise I'm going to let you know.
Niĩ rĩ nĩ ndakwĩrire o mũthenya wa mbere rĩrĩa twahikanagia, no kũngĩũka ũndũ ũngĩ nĩ ndĩkĩreka ũmenye.
Sometimes it can be bad to tell your wife that, but sometimes it means love is commitment.
Mũndũ no arie ciugo, no mũno mũno kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ũhoro wa kwendana nĩ ũhoro wa kwĩruta.
You are not loving your wife or your husband because of what he looks or what he says or how he behaves. You just commit yourself to love him, to love her.
Haupendi mke wako ama mume wako kwa vile maumbile yake yalivyo ama vile anavyoongea na kufanya, lakini wajitoa katika kumpenda jinsi alivyo.
Because sometimes these changes,
Kwa sababu wakati mwingine mambo hubadilika,
outward appearance changes,
hata maumbile ya nje hubadilika,
seasons changes.
hata majira hubadilika.
But Jesus says, just in the same measure as Christ loved the church, when we were yet sinners, Jesus loved us.
Lakini Biblia inasema kwa kiwango kile kile ambacho Kristo alilipenda kanisa, tulivyokuwa wenye dhambi bado akatupenda, tuwe hivyo.
Second pillar is the pillar of open communication.
Guzo la pili ni ile ambayo tunasema mawasiliano yaliyo wazi.
And somebody said that problem shared is problem half solved.
Mmoja alisema ya kwamba shida iliyogawanywa ni shida ambayo imepata suluhisho nusu.
Open communication builds trust.
Ile mawasiliano ya uwazi inaleta hali ya kuaminiana.
It builds respect.
Inajenga heshima.
Today there are a lot of things that are obstacles to open communication.
Siku hizi kuna vizuizi nyingi sana kwa mawasiliano ya uwazi.
Another major obstacle is what we call the social media.
Na kwazo moja kubwa ni ile ambayo tunaita mitandao.
Mtu mmoja alisema ya kwamba a man can tell his fiancée that I can even lay down my life for you.
Mtu mmoja alisema ya kwamba mtu anaweza kueleza mchumba wake ya kwamba ninaweza hata kupoteza maisha yangu kwa ajili yako.
But after marriage, he won't even lay down his newspaper to talk.
Lakini baada ya kufanya harusi hata kuweka gazeti chini hawezi akaweka chini waongee.
If he was speaking today, he would say he won't even lay down his mobile phone to talk to her.
Na leo kuna shida hata kuweka simu chini ili waongeane.
These days, people talk through Facebook, they talk through WhatsApp, they talk through X, even in communication between husband and wife.
Nyakati hizi watu wanaongea kuhusu kupitia mitandao ya Facebook, WhatsApp na hata X, hata baina ya wote wawili waliooana.
And number one, the major cause of a breakup in relationship, in marriage, is the mobile phone.
Nambari moja ambayo inasababisha na inaleta shida kubwa katika ndoa ni simu.
Because sometimes you just text your wife when you are coming.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza kumtumia mkeo ujumbe mfupi wakati unakuja.
And when you enter the house, you don't have time to talk, you just calling your phone.
Na wakati umefika nyumbani hauna wakati wa kuongea, unaendelea kutumia simu.
Somebody told us, and nimefanya utafiti kidogo, nimeona ni kama kweli,
Mtu mmoja alitueleza na nĩngeretie gũtuĩria hanini ngona tarĩ ma,
kwamba ukiona mtu ambaye anaendesha gari
ũngĩona mũndũ ũratwarithia ngari
na hapa wako na bibi,
na haha mena
yani wako na female,
na haha ena mũtumia mũndũ wa nja,
ukiona wanaenda wamefurahi, wanacheka, wananena, ujue huyo si bibi yake.
ũngĩona magĩthiĩ magĩthekaga makĩaragia ũmenye ũcio ti mũtumia wake.
Lakini ukiona mzee ameshika kipara namna hii anaangalia mbele, huyu mmoja amenyamaza kabisa, ujue huyo ni bibi yake kabisa.
No ũngĩona mũthuri anyitĩte kĩbara arorete mbere na mũtumia nake akirĩte biũ, ũmenye rĩu ũcio nĩwe mũtumia wake.
Sometimes kuna ile ambayo tunasema kwamba watu wamezoeana.
Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tugaga andũ nĩ mamenyeranĩte.
Hata sisi wachungaji tunapaswa kujifundisha.
Ona ithuĩ ahunjia nĩ twagĩrĩire kwĩruta.
Because sometimes unaweza kuona reverend au the bishop akiongea na shemasi mama, anaweka attention kabisa.
Nĩ ũndũ no wone bishop kana reverend akĩaria na shemasi mũtumia nĩ aramũthikĩrĩria mũno.
Au unaweza kuwa kunena na shemasi ukienda hivi, hata unanena umeshika simu, you are not concentrated, si unamuuliza vile anasema.
Kana tũngĩaria biũ nĩ waragia na shemasi ũgĩthiaga ũgĩthikagĩrĩria thimũ, ithe ndũthikagĩrĩria biũ ũrĩa aroiga.
Lakini unaweza kunena bibi yake akinena yeko ako mlangoni akienda.
No akĩaria na mũtumia wake no akorwo arĩ mũrango-inĩ agĩthiĩ.
Because as they say, familiarity breeds contempt.
Maana wanasema ile hali ya kuzoeana inaweza kuleta hali ya kukinai.
Ephesians chapter 4 and verse 25 says, put off falsehood, speak truthfully to your neighbor.
Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 inasema ongeaneni ukweli na watu waweke uongo kando.
And I think the closest neighbor anywhere is your wife.
Na nafikiri jirani wa karibu sana ni mke wako.
Because when you are at home, your neighbor is your wife.
Kwa sababu wewe wakati uko nyumbani mke wako mke ndiye mke wako.
Even at bed, Martin and Maureen, even in bed, your closest neighbor is your wife or your husband.
Hata kule kitandani Martin na Maureen, yule ambaye ni jirani wa karibu sana ni mke wako ama mume wako.
Living Translation says, put away falsehood and tell your neighbor the truth.
Ile New Living Translation inasema weka uongo kando na ueleze jirani wako ukweli mtupu.
Because we belong to each other.
Kwa sababu wewe mnahusiana.
Na kama umeketi karibu na bibi yako, tell your neighbor.
Na angĩkorwo nĩ mũikarĩte hakuhĩ na mũtumia waku, mũgeithie ũmwĩre ĩra jirani waku ma.
Na umwambie truth means hata unapata mshahara pesa ngapi kwa mwezi.
Na ũmũtarĩrie nginya mũcara wonaga mbeca cigana mũico wa mweri.
Na truth ni kuambia hata unanunua plot ngapi.
Na ũma nĩ nginya gũtarĩria mburoti iria ũragũra.
Truth means hata uko na pesa ngapi mfukoni.
Ũma ũroiga nginya mbia iria wĩnacio mũhuko.
See, it says you speak the truth. In fact, the most destroyer of relations in marriage is falsehood, speaking things that are not true.
Kĩndũ kĩmwe gĩthũkagia uhusiano nĩ mũndũ kwaria maheni, kwaria maũndũ matarĩ ma ma.
It erodes trust. It erodes trust. Inamaliza.
Inapunguza ama inaondoa ile hali ya kuaminiana.
And the moment your wife or your husband you discover that you don't tell her or him the truth, that relationship is destroyed.
Na wakati mwenzako atagundua ya kwamba haumuelezi mambo ya kweli, uhusiano huo utaharibika.
Some people will not even allow the partner to angalia simu. Ni wakati mwingine inaona bibi akishika simu na mami, nikioleka na simu yako.
Wengine hata hawataruhusu wenzao waguze simu yake. Kila wakati ataulizwa unafanya nini na simu yangu?
Kwa sababu what is the phone, the conversation, the WhatsApp, the subscription is not truth.
Kwa sababu kile kiko ndani ya simu, mawasiliano, vile ambavyo mmeongeana si ukweli.
Kama unaogopa bibi yako ashike simu naone kile chochote umechat, X, the Facebook zote, kama unaogopa aone, you are not speaking the truth.
Angĩkorwo nĩ ũgwĩtigĩra mũtumia waku one kĩrĩa ũkoretwo ũkĩaria WhatsApp-inĩ na Facebook na X, then ndũraria ma.
Kama unaogopa bwana yako angalie simu yako, hata wewe kujali, hata ukiwa bathroom, unajua hata kuna wengine wanaenda na simu bathroom kwa simu ili mtu partner wake asione.
Angĩkorwo nĩ ũretigĩra mũthuri guo ndakarore thimũ ona wĩ bafu ũgĩthamba, tondũ kũrĩ andũ makuaga nginya thimũ bafu.
Speak truth to your neighbor.
Arĩria ũrĩa mũrigainie ũhoro wa ma.
Somebody said that always speak the truth and you don't have to remember what you said.
Mtu mmoja alisema ya kwamba kila wakati jizoeshe kunena ukweli na hautasahau ama hautakumbuka ulichokisema.
Maana unaweza kuulizwa na ulisema nini?
Tondu no ũrio ĩugire atĩa,
Ulikuwa unataka kumaanisha nini?
ũrendaga kuuga atĩa?
But when you speak the truth, it is the truth. You don't have to remember whether you said when you are in whichever mood you are in.
Lakini unaponena ukweli, ukweli unakuwa ni ukweli na hautahitajika kukumbuka vile ulivyoisema.
The third pillar of successful marriage is the pillar of forgiveness.
Guzo la tatu la kusaidia ndoa kusimama ni msamaha.
Ephesians 4 and verse 32 says, be kind and compassionate to one another,
Waefeso 4 mstari wa 32, Biblia inasema muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana,
forgiving each other just as in Christ God forgave you.
kila mmoja na asamehe mwenzake kama naye Mungu alivyowasamehe nyinyi kwa njia ya Kristo.
Means you should forgive each other in the same measure that God forgave you.
Inamaanisha ya kwamba unapaswa kumsamehe mwenzako kwa kiwango kile ambacho Kristo alikusamehe.
If you think that about the burden of sin that God relieved you by forgiving you, there is no sin, there is no mistake that you can't forgive your partner.
Unapokumbuka mzigo wa dhambi ambao Kristo alikuondolea, unaweza kujipima na kuona ya kwamba hakuna kiwango cha msamaha ambao hauwezi kutoa kwa mwenzako.
Maana sasa Martin na Maureen, wakati mwingine nilikuwa ninafikiri ya kwamba mtu angeoa sister yake ndio angekaa vizuri, maana wamelewa pamoja.
Martin na Maureen harĩ hĩndĩ ndeciragia korwo mũndũ ahikagia mwarĩ wa nyina rĩngĩ no maikare wega tondũ mareretwo hamwe.
Lakini nikagundua hata sisters wanaweza kukosana.
No ngĩcoka kuona ona arĩa maciaranĩirwo hamwe no mahĩtanie.
In marriage there are differences, there are challenges, there are some things that make us sometimes angry, sometimes happy, but forgiveness makes the relationship work.
Katika ndoa kuna changamoto nyingi, wakati mwingine una furaha, wakati mwingine umekasirika, kuna mambo ambayo yanatokea, lakini kile ambacho kinasaidia ndoa ifanye kazi ni msamaha.
Hata ukisikia my senior bishop, doctor, nimegundua umenishida na miaka 5 kwa ndoa.
Sasa ndathikĩrĩria my senior bishop Dr. Benson, nĩ ndakũrana ũndigĩte na mĩaka 5 kĩhiko-inĩ.
Mimi niko 27.
Niĩ ndĩ 27.
Lakini hata ukisikia mtu ni bishop au ni pastor akisema huyu ni bibi yangu, tumekaa naye miaka 30, miaka 20, miaka 10 hatujakosana.
Ũngĩigua mũndũ ona akorwo nĩ bishop kana nĩ reverend oige ũyũ nĩ mũtumia wakwa tũikarĩte nake mĩaka 30 20 na tũtirĩ twahetania,
Ujue either wote wawili ni malaika
ũmenye ũndũ wa mbere erĩ nĩ araika
au ujue hawaongei kweli,
kana ũmenye matiraria ma,
kwa sababu watu kukosana.
nĩ tondũ andũ nĩ mahĩtanagia.
Wanakosania chakula,
No mahĩtanĩrie irio,
wanakosania mavazi,
no mahĩtanĩrie nguo,
wanakosania nywele,
no mahĩtanĩrie njuĩrĩ,
wanakosania style ya mavazi,
no mahĩtanĩrie mwĩhumbĩre,
wanakosania tutakaa wapi, tunanunua investment wapi.
no mahĩtanie kũrĩa megũikara na kũrĩa tũkũgũra indo.
Na hata hiyo haihusu kama umeokoka na unanena kwa lugha mpya.
Na ũndũ ũcio ndũramakania kana wĩ mũhonoku.
Bwana asifiwe. Pigieni mkalimani wangu makofi. Lakini kile ambacho kinasaidia ndoa idumu ni kitu kinaitwa the pillar of forgiveness. Sasa huyu tukichelewa ujue ni mkalimani wangu. In Matthew chapter 18 verse 21,
Mathayo 18 mstari wa 21.
Peter asked James, how many times should I forgive my brother? Is it 7 times?
Petero akauliza Kristo, ni mara ngapi ninapaswa kumsamehe aliyenikosea? Je, ni mara 7?
Aliuliza swali lakini alikuwa na jawabu. Alikuwa amefikiri nikisema 7 Yesu atasema umefaulu.
Oragia kĩũria anyitĩte anja akĩmenyaga ndoiga mũgwanja Jesu ekuga hau nĩ wahĩtũka.
Lakini Yesu akasema it is not 7, I am saying 70 times 7.
No Jesu akiuga ndiroiga maita mũgwanja, no ndiroiga maita mũgwanja 70.
Lakini wakati mwingine nilikuwa ninafikiri Petro, kwa sababu tunajua alikuwa na bibi, kama angeuliza Yesu, bibi yangu anaweza kunikosea mara ngapi nikimsamehe?
Tũngĩciria Petro arĩ na mũtumia, no rĩngĩ nĩ angĩorĩtie Jesu, mũtumia wakwa agĩrĩire kũhĩtĩria maita maigana nĩgetha ngĩmũrekagĩra?
Mimi nafikiri angesema 70 times 700.
Ndĩreciria rĩngĩ Jesu angĩoigire nĩ maita 70 ũhũrithanie na maita 700.
Maana brother hamuonani, wakati mwingine mnaonana once per week.
Tondũ mũrũ wa nyũkwa mũtionanaga, muonanaga rita rĩmwe harĩ kiumia.
Whether it is blood brother or spiritual brother.
Rĩngĩ nĩ
In fact, that one was doing better than this one. Lakini bibi mnakaa na yeye
no mũtumia mũikaranagia nake o mũthenya o mũthenya.
kila siku. Natumia masaa mengi. Ukitumia ile masaa ambayo unatumia ukiwa na bibi yako na ile ambayo unatumia ukiwa na brother yako, unaweza kuona the ratio. Ndio nasema inaweza kuwa 70 times 700.
Ũngĩrora mahinda marĩa mũikaranagia na mũrũ wa maitũguo na marĩa mũikaranagia na mũtumia waku, no wone kũngĩringithanio no gũke maita 70 maita 700.
Siku moja bibi walikosana na bwana, maana nimesema vitu vichache vichache ndio inafanya watu wakosane.
Rĩmwe hĩndĩ ĩmwe mũthuri makĩhĩtania na mũtumia, tondũ ndauga maũndũ marĩa manini manini nĩ matũmaga andũ mahĩtanie.
Si usherati, maana si tumeokoka.
Ti ũhoro wa ũtharia tondũ ithuĩ tũrĩ ahonoku,
Lakini Huyu walikosania chumvi, akasema hii chakula iko na chumvi nyingi sana.
No ũyũ mahĩtanĩirie cumbĩ akiuga irio ici nĩ ndũrũ cumbĩ.
Bibi akasema hapana, kila siku naweka chumvi kiasi hicho.
Mũtumia akiuga aca, o mũthenya niĩ gĩthimi kĩrĩa njĩkagĩra no kĩu.
Mzee akasema hapana, hii umeweka nyingi.
No mũthuri akiuga aca, ũyũ ũmũthĩ nĩ warũria.
Bibi akasema hata jana nilikuwa niweka kama hiyo.
Mũtumia akiuga ona ira rĩ ndĩrekĩrĩte o ta ũcio.
Wakakosana na mzee akamcharaza kofi, yeye akarudisha yake, mwishowe akaachana.
Makĩhĩtania, mũthuri akĩmũhũra rũhĩ, mũtumia agĩcokia, makĩmenana.
Baada ya kama miaka 3, miaka 4,
Thutha wa mĩaka 3 kana 4
wakakutana katika soko.
magĩcemania thoko-inĩ,
Kaulizana na kukosania nini?
makĩũrania na nĩkĩĩ twahĩtanĩirie.
Bibi akasema, si ulisema niliweka chumvi nyingi?
Akiuga ithe ndoigire nĩ ndekĩrire cumbĩ mũingĩ.
Akamwambia hiyo nilisha, turudi nyumbani.
Akiuga ũcio ũhoro nĩ wathirire, nĩtũcoke mũciĩ.
Lakini walipokuwa anaenda nyumbani, bwana akasema lakini hiyo chakula ilikuwa na chumvi nyingi.
Rĩrĩa mainũkaga, mũthuri akĩra mũtumia wake no irio icio kwaria biũ ciarĩ ndũrũ cumbĩ.
Mama akasema hapana, hiyo chakula nakumbuka ile chumvi imeweka. Wakakosana, wakapigana, hawakurudi nyumbani.
Magĩkararanĩria njĩra, makĩrũa rĩngĩ na matiakinyire mũciĩ, magĩtigana.
Nataka kukuambia Martin na Maureen, kukosana wakati mwingine mtakosana.
Nĩngwenda gũkwĩra Martin na Maureen, rĩmwe no mũhĩtanie,
Wakati mwingine utakasirika.
rĩngĩ no ũrakare,
Wakati mwingine utasikia ya kwamba hiyo maneno imeniguza vibaya.
rĩngĩ no ũigue ciugo icio nĩ cia njũka ũru.
Lakini hata Yesu alitukubalia tukasirike, lakini jioni ikifika tubadilishe mambo. Si ndio Yesu alisema, don't let the sun go down when you are angry.
No Jesu nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tũrakare, no mathaa makinya handũ harĩ ho tũrekie marakara.
Forgive your partner.
Msamehe mpenzi wako.
Unconditional forgiveness, because even Jesus forgave us unconditionally.
Tusameheane pasipo masharti, maana Kristo alitusamehe pasipo masharti.
And the fourth pillar of marriage is called the pillar of family altar, or the pillar of prayer.
Na jambo la nne ama guzo la nne ni ile tunaita madhabahu ya kifamilia ama maombi.
Sometimes when you go to houses, you find those plaques written, the family that prays together stays together.
Wakati mwingine unapotembea katika nyumba unapata vibandiko ambavyo vimeandikwa wa familia wanaoomba pamoja wanakaa pamoja.
Jesus Christ is the wonderful counselor.
Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu.
There are so many people who are posed as marriage counselors, but the best counselor in marriage relationship is Jesus Christ himself, the author of marriage.
Kuna watu wengi wanajiita kuwa washauri wa ndoa, lakini mshauri chupafu wa ndoa ni Kristo aliye mwanzilishi wa ndoa.
And I want to tell you, Martin and Maureen, let Jesus Christ be your marriage counselor.
Na ningependa kuwaeleza Martin pamoja na Maureen ya kwamba Kristo awe mshauri wa ndoa yenu.
Find time to talk with him.
Tafuteni wakati wa kuongea na yeye
Construct a family altar.
na mjenge madhabahu ya kifamilia.
Communicate to him your problems, your challenges, and your plans.
Ni muhimu kuwasiliana na yeye kuhusu changamoto zenu, mipango na pia shida zenu.
Keep your marriage in God's hand.
Ni muhimu kuweka ndoa yenu katika mikono ya Bwana.
So many marriages have become broken because they will come outside or third party counseling.
Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wametafuta mtu wa tatu wa nje awe mshauri wao.
Even your pastor or your best mate or best man cannot understand fully the underpinning issues in marriage problems.
Hata wale ambao wamewasimamia harusi hawawezi wakaelewa zaidi kwa kina kile ambacho kinawauma katika ndoa yenu.
But God knows all the details of your marriage and the challenges that are there in the marriage.
Lakini Mungu anaelewa kila kitu katika ndoa yenu.
And even he says that he understands our needs even before we tell him.
Na hata anasema ya kwamba anaelewa mahitaji yetu hata kabla hatujamfahamisha.
So let prayer be number one as a pillar that sustains your marriage.
Ebu maombi yawe nambari ya kwanza ambayo inadumisha ndoa yenu.
There's somebody who say that if you are too busy for prayer, then you are too busy.
Kama mtu mmoja alisema ya kwamba kama wewe una shughuli nyingi haupati nafasi ya kuomba, sasa wewe ni mtu wa shughuli.
I know, Martin, you are a career man. Maureen, you are a career woman, but find time to talk about your marriage before God, actually every day.
Najua Martin pamoja na Maureen kuna ile kazi ambayo mnafanya, lakini ni muhimu kutafuta nafasi ya maombi kila siku.
Participate in women's seminars.
Husikeni katika warsha za kina mama.
Participate in couple seminars.
Ni muhimu kujihusisha katika warsha za waliooana.
Find your place in God's house.
Tafuta mahali katika nyumba ya Bwana.
Because in God's house we get the proper counseling and direction and energy in our marriage life.
Kwa sababu katika nyumba ya Mungu tunapata mwelekeo na nguvu ya ndoa yetu.
Mungu ambariki sana.
Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtũrie
Na Mungu awadumishe. Mungu abariki maisha yenu ya ndoa.
na Ngai arathime mũtũrĩre wanyu wa kĩhiko na Ngai amũhithe.
Na Mungu awahifadhi. God bless you so much.
Ngai amũrathime mũno.
Amen. Asante sana, Reverend.